Yes, mpendwa mtazamaji wa PCEA Online TV, tuko tena katika kipindi kizuri kabisa ambacho ni kipindi bora na mahiri sana. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha, tutafahamu mengi kuhusiana na yeye, tutafahamu yeye ni wa wapi, tutafahamu maisha yake binafsi, lakini tutafahamu je, amekuja leo hapa studio ana jambo gani, tutalifahamu hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stephano Josephat
Stephano Josephat. Josephat nani? Kuna majina matatu.
Chaga. Chaga.
Chaga. Kwa nini Chaga?
Chaga kwa sababu mimi ni Muha. Kwa hiyo Chaga kwa kilugha chetu yani ni kitu ambacho kipo kwenye sehemu, yani kama mfano umelima, kuna wakati pale katikati unaweza ukaacha kisehemu fulani hujakilima, hicho ndicho kinaitwa chaga.
Chaga.
Ehe.
Kwa hiyo Chaga ni sehemu ambayo hujalima inaachwa wazi.
Ehe.
Okay, mpenzi mtazamaji, tuko hapa na mtumishi wa Mungu anaitwa Stephano Josephat Chaga. Josephat Chaga, kwa nini leo tumekutana hapa studio? Kwa nini?
Kukutana hapa studio, nia na madhumuni ni kujadili namna jinsi tunavyomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ya uimbaji.
Ndiyo.
Wewe ni mwimbaji.
Ndiyo, mimi ni mwimbaji.
Okay, hebu tuambie una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nina nyimbo 13.
Una nyimbo 13. Umeshawahi kuzindua?
Hapana, bado ni za audio tu.
Za audio. Na umeshawahi kushuti?
Bado.
Aha. Hebu tuambie katika nyimbo zako hizi zote unahitaji leo tuzungumzie wimbo gani?
Kwa binafsi ningependa tukazungumzia nyimbo inaitwa Ukicheka na Nyani Utavuna Mabua.
Anasema tukazungumzie wimbo Ukicheka na Nyani Utavuna Mabua. Hebu tuambie huo wimbo imekuwaje mpaka ukaimba Ukicheka na Nyani Utavuna Mabua?
Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu alinipa tu mafunuo baada ya kuona kuna mfumuko kwenye makanisa mengi, yani kanisa limegeuzwa kuwa ni kichaka. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, na Mungu mwenyewe akanipa mafunuo kwa ajili ya kupeleka huo ujumbe ili niwaambie watu kwamba wasicheke na nyani, maana yake nyani ni shetani. Kwa hiyo wanapokuwa wanacheka na shetani wanavuna mabua, yani wanapelekea mazoea kuingia kanisani huku wanatenda maovu. Ndiyo.
Okay, aha, kwa hiyo hiyo idea ni Mungu aliyokupatia.
Na ni Mungu aliyenipatia kwamba niimbe hivyo, lakini kwa mbele nikawaambia kwamba nina maana moja kwamba mchawi hawezi akamhubiri mlevi au muongo hawezi akamhubiri mzinzi. Kwa hiyo ili kwanza uhubiri, labda nitoe mfano kidogo. Unaweza labda umenunua shamba. Kwa hiyo ukinunua shamba, lazima kinachotakiwa pale unapotaka kujenga nyumba ili uanze kulima, unaanza kwanza kusafisha maeneo ya kuweka nini nyumba, na baadaye unalima kwa kwenda mbele ili nyumba inabaki kwenye uwazi mkubwa. Wakati mwingine unaweza ukalima. Kuna wengine uwaga wanafanya nini? Yani analima kuanzia mbali, halafu anakuwa anakuja sasa kwenye lile shamba lazima linakuwa na kichaka fulani. Kwa hiyo likiwa na kichaka fulani, moto sasa ukiwaka kwenye kile kichaka unakuja unapitia na ile nini ile nyumba. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba ni lazima kwanza uanze upalilie kwanza maeneo ambapo unaweka nyumba. Wakati unapokuwa sasa unasafisha kwenda mbali. Na huo mfano nimeuleta kwa sababu gani? Watu kanisani wameingiza kitu mazoea. Yaani anakuja anasema kwamba kama ni mwimbaji anasema acha uongo, lakini bado anafanya uongo. Anasema acha uzinzi, lakini bado anafanya uzinzi. Sasa na mimi nikamwambia kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu hapa anasema ukicheka na nyani utavuna mabua. Hakika kweli ukicheka na nyani utavuna mabua, na ukicheka na shetani utavuna, manake kwamba utavuna kaburi. Unaweza ukacheka na shetani ukafa, manake ndio maana ya mtumishi wa Mungu hapo. Hebu tuambie sasa, unashauri nini kupitia wimbo wako? Unawashauri nini wanaokutazama, wanaokuona? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri tu kwa sababu hata kule mbele nilisema kwamba tengeneza maisha yako ili uipone hukumu ya milele.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kwamba wanapokuwa wanaingia kanisani, hali ya kuwa ni viongozi, yani ni wachungaji, waimbaji, labda ni mashemasi, wainjilisti, lazima kwanza wapalilie nafsini mwao pawe safi, ili akimwambia mtu kitu tayari amuelewe kulingana na jinsi alivyo yeye mwenyewe.
Anashauri kwamba mwinjilisti, mchungaji, aposto, mtume, nabii, kwamba palilia kwanza wewe njia zako, ili unapomwambia mtu na mtu apate kukuelewa. Ni kweli sasa hivi watu wengi wamekuwa wakihubiri Injili, lakini Injili hiyo haina mashiko. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu njia zao wao wenyewe haziko sawa. Kwa hiyo ukicheka na nyani utavuna mabua. Asante sana, nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Lakini je, una mpango wa kuzindua albamu yako na kushuti?
Ndiyo, Mwenyezi Mungu atakaponijalia, nina mpango huo tena kwa muda usio mrefu sana. Na nina imani tu japo kwamba bado kabisa nikiangalia kwa mbele kuna vizuizi vinakuwa vinajiinua inua, lakini naona kwa baadaye Mungu akisaidia lazima ndoto hizo zipo.
Basi ninaomba unaweza ukamwaga mtazamaji?
Naweza nikamwaga kwa kuimba hiyo nyimbo ukicheka.
Yes. Na nyani.
Ukicheka na nyani utavuna mabua. Ukicheka na nyani ndugu yangu utavuna mabua. Ukicheka na nyani nyani hey, kesi ya tumbili hauwezi kumpelekea nyani.
Mabua.
Kesi ya tumbili hauwezi kumpelekea nyani. Wewe. Nina maana moja tu, maana moja tu. Nina maana moja tu, maana moja tu. Mlevi hawezi kumuhubiri mchawi, ye. Mlevi hawezi kumuhubiri mchawi.
Naamini umesikia hapo na umependa. Je, watu wakitaka kukutafuta labda katika mialiko yao unapatikanaje? Upo kwenye mitandao ya kijamii?
Hapana, bado sijafanikiwa kuwepo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mazingira ya kiuchumi nilionayo, lakini naweza nikawashauri kupitia tangazo hili kwenye TV hii hapa studio, wanaweza wakatumia tu mtandao huu kwa ajili ya kunipata ili kwa mawasiliano zaidi.
Okay, lakini unaweza ukataja namba zako za simu ili watu wakikutafuta wakupate.
Namba zangu za simu kwa kweli naweza nikasema kwamba sijazikariri kwa muda huu ambao bado ndo nimesajili line. Kwa hiyo labda tunaweza nikamtajia tu mtangazaji, naweza nikakutajia baadaye ukaweza kuziweka line, online.
Asante mpendwa mtazamaji, utaziona namba zake za simu hapo. Kama umependa aje ahudumu kwako. Yeye ni mtu wewe ni mtu wapi?
Wa Kigoma Kasulu.
Kigoma sehemu gani?
Kasulu.
Kasulu. Ni mtu wa Kigoma Kasulu, ambako huko ndiko anapatikana mwimbaji huyu anaitwa Stephano Josephat Chaga. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta na ukampigia simu ili kwamba aweze kuhudumu kama amependa huduma yake, na Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoendelea kufuatilia matangazo haya. Amen.